Karibu mwanafamilia wa Mtanange TV, tuendelee kuizungumza michezo kwa ukubwa zaidi. Mimi ni Salome Nafsari, nyuma kamera ni Ken Junior. Tuendelea kuizungumza michezo kwa ukubwa. Tuko hapa na Mikoe Kisugu, shabiki na mwanachama wa Simba, kuyazungumza mengi ya kimichezo. Kuna mengi yamejitokeza toka wachezee kichapo cha sita mfululizo mbele ya watani wao Young Africans. Mambo yamezidi kuwa mengi zaidi, tunaenda kuyazungumza. Mikoe Kisugu, mambo vipi?
Safi Mtanange.
Uko vizuri?
Yes, namshukuru Mungu niko salama. Ijumaa imekuwa nzuri sana.
Pole na majukumu ya kikazi.
Asante, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pole nimeikubali, lakini kwa sababu Mungu ameshatuambia Adamu kwa jasho. Kwa hiyo wache tupambane, jasho litoke ili tupate kula.
Kabisa. Sawa. Kwanza pia pole kwa kipigo mara sita mfululizo. Tuliona reaction zenu wana Simba mara baada ya dakika 90 za mchezo hazikuwa nzuri kutokana na pressure ama panic ambayo mliipata.
Yes, ni kweli kwamba dakika 90 hazikuwa bora kwetu kwa maana kwamba tukupata matokeo, lakini kwenye pichi tulikuwa bora zaidi tofauti na vile ambavyo watu wengi walivyofikiria. Lakini kimsingi siku zote wanaamini kuna muda timu bora inaweza kukosa matokeo kwa sababu tu ya mazingira ya mchezo wenyewe ikaenda kupelekea timu bora ikakosa matokeo. Mimi naamini kwamba katika tarehe 16 Simba tulikuwa bora zaidi kuliko Dar es Salaam Young Africans, lakini watani mwisho wa siku wamepata matokeo. Na kwa nini watani wamepata matokeo? Ninachokiamini, kuna mpira dakika 90 ndani ya pitch, alafu kuna maandalizi nje ya mpira.
Nje ya uwanja.
Sisi tulia nje ya uwanja, sisi tulijiandaa sana kwenye pitch.
Umenielewa?
Na maandalizi kwenye pitch, kila mmoja aliona namna ambavyo team performance yake ilivyokuwa.
Na mtaani
Lakini mwisho wa siku makosa ya kibinadamu ya waamuzi yamekwenda kupelekea Simba kutokupata matokeo mazuri
ndani pale kwa
Makosa ya kibinadamu ambayo tunazungumza muda mrefu yamekuwa yanaumiza watu wengi.
ya waamuzi. Yes. Na ndio maana bodi ya ligi waliamua kutengeneza kanuni ya kuona namna ambavyo wana nafasi, kuna baadhi ya game wakiona kwamba kuna sababu ya kuchukua walimu nje ya Tanzania kwa maana ya marefa, wanao nafasi hiyo. Maana yake mpaka muda wanafikia hatua kwenda kuweka hiyo kanuni, maana yake wanajua kwamba kuna makosa ya kibinadamu yanafanyaje, yanafanyika. Kwa hiyo mimi Kisugu ukiniuliza, nakubali kwamba tumepoteza mchezo dhidi ya watani, lakini moja ya sababu ya kupoteza mchezo ni makosa ya kibinadamu ya walimu, ya waamuzi.
Ya waamuzi. Sawa, tuzungumze kidogo namna ambavyo ukitazama kikosi chako. Mmeingiza usajili mpya, tunazungumzia maingizo mapya. Kwako ulikuwa ni usajili wa aina gani kwa namna ambavyo umetazama kikosi kutoka msimu uliopita na msimu huu?
Kabla ile mechi tuliocheza na watani,
1, 2, 3. Napewa semi
kabla ya mechi ya Simba Day,
leo hii Kisugu hata
Simba baada ya kutangaza usajili wao na kuona wachezaji ambao waliosajiliwa Simba Sports. Mtanange, kama una kumbukumbu, nilizungumza na nyinyi na nilisema Simba tumekwenda kuwasajili wachezaji wenye uwezo mkubwa wa quality hali ya juu. Na hii imekwenda kuthibitika.
Ndio maana kuna utofauti wa Yanga
Leo hii mechi ile endapo utakayokwenda kufanya review ukaambiwa Simba Sports mechi kapoteza, huwezi amini.
si utaratibu. Mimi leo nalipa ada ya
Hii kwa sababu utaona namna ambavyo Simba tumesajili quality player.
na ni shilingi ngapi?
Na naamini aina usajili ambao Simba tuliosajili, performance ambayo Simba nategemea kwenda kuiona, mimi naamini kwamba Simba tunakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Twende vizuri kwa aina ya usajili ambao umeuona na performance ya kikosi
Tunakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
kutoka kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika tunaenda kwenye michuano ambayo ni migumu zaidi, ligi ya mabingwa barani Afrika. Unaona hilo inaenda kutokea?
Yes. Sisi Simba tunaamini
Je, hawana mfumo wa malipo?
na tunathamini sana ligi ya NBC.
Hawana. Kwanza
Lakini wana Simba wote duniani tunaamini ligi ya NBC ni njia ya kwenda katika mashindano ya kimataifa. Mwaka jana wakati sisi tunakwenda kucheza fainali ya shirikisho, lakini msemaji wetu pamoja na influencer tulikuwa tunaiambia dunia kwamba sisi tunashiriki mashindano ya shirikisho, lakini kwa hadhi yetu na nafasi yetu sio sehemu yetu sahihi.
Lakini
Tunachoamini sisi sehemu yetu sahihi Simba ni mashindano ya klabu bingwa barani
Afrika.
kwa Mixx by Yas najua kulipia.
Mwaka huu.
Najua kulipia kwa kupitia Vodacom, Sasa nani wote
Mwaka huu tumepata nafasi ya kwenda kushiriki katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
ada wanachama.
Mashindano makubwa.
Na Jumamosi tunaanza dhidi ya Gaborone ya Botswana.
Mimi nimelipa.
Ada yangu
Tutakwenda kuonyesha watu kwamba ile mashindano yale sisi ni moja ya sehemu ambapo tunaamini ndio sehemu yetu ya maisha.
kama mlisema shida ni hela, mimi
Sehemu sahihi
Yes.
nilichangia hela, hiyo pesa hapo.
kwa ajili ya kikosi ambacho umekisajili. Kisugu, mara baada ya huo mchezo tunafahamu ya kwamba imekuwa ni sintofahamu kubwa mara baada ya kuwa rekodi ya kufungwa mara 6 mfululizo.
Leo hii gani wa Simba anaweza kaenda kumwambia
Kila mmoja ameanza kuzungumza la kwake, lawama zimeanza kutafutwa. Tumeanza kusikia tena baadhi ya mashabiki wakimnyoshia kidole Murtaza Mangungu, huyu ni mwenyekiti wa klabu ya Simba. Hebu tuje hapa, wewe umezungumza kwamba kilichokosesha nyie ni matatizo ya kiuamuzi. Vipi kuhusiana na katika eneo la uongozi, wanastahili kulaumiwa kama wengine ambavyo wanawalaumu ama nini kifanyike?
kuombea yetu ifanye vizuri, tuweze kupata matokeo dhidi ya
Kwanza mimi naamini kwenye msafara wa mamba na kenge wamo.
tuweze kuanza safari yetu ya
Kenge wamo.
Mtanange si kila unayetembea barabarani ukamwona mtu amevaa jezi ya Simba ukajua huyu ni Simba.
Okay.
tusonge mbele na klabu yetu. Lakini kama hujalipia, wakati wako kulipia ada ya wanachama mapema ili
Wana Simba wamekubali, tunaamini tumepoteza mara 6 mfululizo zaidi dhidi ya watani, lakini kimsingi tunaamini mechi ya juzi tulipoteza kwa sababu makosa ya kibinadamu ya waamuzi. Leo hii sisi hatupaswi kumpelekea lawama mtu, tunapaswa kuona namna ambavyo tunajipangaje ili kuweza kufanya vizuri zaidi huko ambako nakokwenda.
nilikuwa nafanya interview hapa kwa
Nilichosema makosa ya kibinadamu, kama tunaamua kusema tuambie hawa, ili kuona namna ambavyo kila tunapocheza na sisi makosa ya kibinadamu yasijirudie.
Waiba.
Leo hii nikupe historia kwenye mechi 3 zilizopita. Simba alifungwa goli 2-0, mwamuzi akiwa Ramadhani Kayoko. Kelele na vidole vilikwenda kwa Ramadhani Kayoko. Game iliyokuja nyingine, baada ya maneno mengi sitofahamu, tukaja kucheza na game na Dar es Salaam Young Africans. Waamuzi wakatoka nje. Kwa bahati mbaya Simba akafungwa tena na Dar es Salaam Young Africans goli 2.
Goli 2.
Mwana Simba gani ulimsikia anamwonyesha kidole yule mwamuzi?
Poa vipi?
Hakuna.
Baada ile mechi Simba tukaja kucheza ngao ya jamii, mwamuzi rafiki yangu Arajiga, Simba tumefungwa goli 1.
Goli 1.
Wana Simba wameondoka na nini? Ni lawama kumlaumu Arajiga na kikosi chake wameshindwa kwenda kutafsiri sheria 17. Lakini katika kuyafahamu haya, management ya Simba siwezi kusema kwa ushahidi wa 100% kwa kauli ambayo mimi namnukuu mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu anasema makubaliano tuliokubaliana katika mechi zetu tunahakikisha waamuzi wanatoka nje ya nchi. Kuna shida.
Hapo umekuja vizuri.
Ngoja ngoja tulia Salome. Salome tulia. Kuna shida Salome.
Kuna shida. Sehemu gani kuna shida?
Kama umemleta mwamuzi Simba ikafungwa 2, hivi huoni kwamba kuna ulazima kumchukua ule mwamuzi kutoka nje Simba ije kufungwa 3 zaidi? Kwa nini unalazimisha hawa hawa? Alafu bahati mbaya zaidi unakuja kuwatangaza kabla siku 2 ya mechi. Kusudio lako kwamba Simba waseme tusicheze ndio muimbe kile kijimbo? Kuna shida. Kuna shida.
Kuna shida.
Niseme tu lugha moja. Mimi mpaka muda huu sijanywa chai.
Mpaka muda huu.
Sijanywa chai. Mimi muda huu sijanywa maji. Mimi muda huu sijanywa kahawa. Lakini amini Salome nakwambia, kuna chizi saizi anatembea utupu kwa namna ambavyo alivyozaliwa, lakini ameshakula na ameshakunywa na ameshiba vizuri.
Na ameshiba vizuri.
Huyo ndio Mungu.
Hii ina maana gani?
Kuna muda mwingine mbora akanyimwa riziki na Mungu au akapunguziwa, yule ambaye alikuwa sie bora akapewa. Unatingisha kichwa Salome.
Najaribu kukuelewa. Najaribu.
Mechi ya tarehe 16, mwenye akili na mwenye uwezo ameshindwa kupata matokeo.
Timu bora imeshindwa.
Timu bora imeshindwa kupata matokeo. Na kwa nini timu bora imeshindwa kupata matokeo? Ukiachilia makosa ya kiwaamuzi, Waislamu katika hili watanielewa, wanasema kheri minallah Shari min Allah.
Ina maana gani hiyo? Ambao sisi sio.
Kaulize Waislamu. Kaulize Waislamu.
Sawa, umezungumza hapo vizuri kwamba waamuzi walitangazwa siku mbili kabla na alisikika mwenyekiti wenu Murtaza Mangungu akisema kwamba tulikubaliana waamuzi kwenye dabi watoke nje, maswali yamekuja. Waamuzi walitangazwa mapema, kwa nini hakupeleka taarifa kule kupingana na hilo mapema kabisa ikiwa tayari waamuzi wametangazwa?
Mimi naamini jibu lako tayari nilikuwa nimeshalijibu. Waamuzi wametangazwa kabla siku mbili ya mchezo.
Ya mchezo
Ukisema ugome siku mbili hizo anaweza kuletwa mwamuzi kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo tunarudia katika story ile kwamba tu Hatukutaka kufika huko.
Na tucheze. Sawa, taarifa ambayo ina take over sasa hivi kuanzia hapo jana au tuseme toka majuzi ni kuhusiana na kocha Fadlu Davids. Wapo ambao walianza pia kumlaumu kocha Fadlu Davids kwa mchezo wa tarehe 16 kwa sababu kwa nini amekubali kufungwa mara 4 mfululizo na wapinzani ambao ni Young Africans, ameshindwa kuwafunga. Lakini wengine pia taarifa zimeibuka hapo jana kwamba kuna timu inamhitaji kocha Fadlu Davids aweze kuondoka hapo, inatajwa Raja Casablanca. Tuanze kwenye hili kwanza. Kwenye mechi ya tarehe 16 kocha Fadlu Davids anakubalika kuingia kwenye hizi lawama ambazo watu wengine wanampa kisa tu amefungwa mara 4 mfululizo.
Kwanza nikuulize swali Salome, kabla sijajibu hayo kwako. Wewe unaambiwa chagua kocha bora wa ligi ya NBC. Mchague kocha wako bora wa ligi ya NBC.
Msimu gani?
Uliokwisha.
Msimu uliokwisha. Anachaguliwa kocha ambaye amewapa timu.
Wewe chagua kocha bora wa msimu wa ligi ya NBC.
Ya NBC.
Kwa sababu huyu unasema utampa kocha bora, yeye amekutia timu tayari iko vizuri. Kwa sababu moja katika timu ambayo ilifanya changing kubwa katika makocha mwaka jana ni watani wangu Dar es Salaam Young Africans. Maana yake ubingwa ule umechangiwa na makocha zaidi ya watatu. Wewe twende kwenye takwimu sahihi. Wewe mwandishi ujue uko katikati, una timu.
Najua.
Chagua kocha bora kwenye takwimu
Takwimu za ligi ama takwimu za nini?
za mpira ndio zinampelekea kuwa bora.
Za mpira kwa ujumla.
Yes.
Kila mmoja amekuwa bora kwa upande wake.
Ole wao waandishi wa habari na Mafarisayo.
Kila mmoja amekuwa bora kwa upande wake.
Nimesema hivi sijakukatalia, mimi nimekumbuka tu maneno kwenye Biblia anasema ole wao wa habari na Mafarisayo.
waandishi na Mafarisayo.
Mungu alitoa warning. Lakini ukweli uko hivi, ukienda kwenye takwimu sahihi, kocha bora ni Fadlu Davids.
Okay, takwimu sahihi.
Yes.
Ambazo ni zipi?
Moja, ametawala Afrika Mashariki na Kati, timu yake ndio timu pekee iliyocheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Lakini pili, ndio timu yake imeshika nafasi ya pili kwenye ligi ya NBC. Bingwa aliyepambana naye amebadilisha walimu watatu. Japokuwa walimu wamebadilishwa watatu, lakini bado mechi ya mwisho ndio imekwenda kuamua
nani bingwa.
Lakini ukiangalia katika hao mabingwa, ukiangalia kwenye usajili wa timu zote, Fadlu Davids amepewa wachezaji wapya 13. Ameweza kwenda kufanya organize, ameweza kwenda kuwaunganisha wale wachezaji kiasi kwamba amekwenda kuipambania timu na kuipeleka fainali ya shirikisho barani Afrika. Hawa wachambuzi wa mechi hawa, hawa vishakunaku, hawa wasemanile, ndio wao walisema Fadlu Davids hawezi kufanikiwa kwa sababu ana ingizo la wachezaji wapya zaidi ya 13 wao, Naye akiwa mpya.
naye pia akiwa mpya.
Fadlu Davids akawa prove wrong, akaenda kufanya kile ambacho alichokifanya. Binafsi nikisikia Fadlu anaondoka kwenye Simba, kwanza sio ni ajabu.
Kwa nini huo ni ajabu?
Naamini vilabu vingi barani Afrika vinamhitaji Fadlu Davids. Ili uwe bora kwenye bara la Afrika, lazima uwe na mwalimu bora. Leo klabu bora kwenye bara la Afrika ya tano ina mwalimu bora Fadlu Davids. Kuna watu wanajiuliza kwa nini wamefika katika ubora wa tano. Maana yake wanatafuta yule mtu ambaye aliotufikisha sisi kuwa bora pale.
Wanamsaka.
Na ndio maana nguvu nyingi inatumika.
Maneno mengi yanatumika ili kuhakikisha Fadlu Davids wanamuondoa kwenye timu bora, kwa sababu wanashinda lakini hawana furaha.
Wanashinda kwa sababu ya kocha Fadlu Davids na alichokifanya.
lakini hawana furaha First half. No shoot on target. Second half shoot on target moja. Mwanaume yule mwenye kibendera alikuwa anakiweka hapa, alivyomwona jamaa kazidi kaeka kibendera pap, kaikikalia hapo, anamwambia twende.
Tuondoke.
Tunawapongeza sana, tunaamini tuna walimu wazuri, lakini ushauri wangu wajaribu kujitahidi makosa ya kibinadamu yasiendelee kujitokeza, yanawaumiza wengi. Leo mimi naamini kuna mwana Simba anazikwa Arusha, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Wao watakwenda kuyajibia haya, nafsi za watu wanasababisha ziondoke. Kwa hiyo Salome, lazima niseme Fadlu Davids, Mtanange mtakuwa mashahidi katika haya. Akitangazwa hata kesho anaondoka, Fadlu Davids hawezi kwenda kukaa kwenye benchi na kwenda kwenye timu na kuanza kazi
kwa sababu ya ubora wake.
Very nice. Kwa nini anatakiwa Fadlu Davids aondoke kwa nguvu kwenye nchi? Analazimishwa na baadhi ya waandishi. Sema nile.
Sema nile.
Yes.
Waandishi wapya mjini.
Kwa sababu walimu watatu wanabadilishwa, lakini bado kuna mazingira ovu, mazingira machafu yanatengenezwa, watu wanaona namna ambavyo inavyokwenda kutokea kwenye pichi. Niseme tu zimu likujualo
Alikuli likakwisha. Umezungumza kwamba kocha Fadlu Davids akiondoka Simba we hutashangaa kwa sababu anahitajika kutokana na ubora wake, lakini tuje kwenye pengo kwenye timu ya Simba kwa sababu ni mwanzo kabisa wa msimu na kocha Fadlu Davids amehusika kwenye usajili kwa kiasi kikubwa msimu huu, amepewa rungu hilo la usajili. Huoni kwamba itakuwa pengo kwenu kama mnaenda kuanza mwanzo kabisa?
Ajuaye anajua.
Zitakuwa za kweli.
Ajuaye anajua. Na kufundisha mpira kama kuendesha gari tu. Kabla Fadlu Davids, nakumbuka mwalimu gani alikuwa Simba?
Tunamzungumzia
yule mzee alikuwa anaitwa Benchika.
Benchika.
Unakumbuka alipotoka Simba alienda klabu gani?
Alichukuliwa klabu ya nje.
Unaamini wewe katika miaka 4 iliyopita makocha wote waliopita Simba baada ya kuondoka Simba walikwenda kukaa benchi?
Walienda kuanza kuwa makocha,
walikuja kufundisha ligi ya NBC. Lakini leo kuna timu zinawaacha walimu wanarudi kwenye ligi ya NBC.
Yes.
Nenda kafanye research, walimu wanaondoka Simba wanakwenda wanadumu. Kwenye vilabu walivyokwenda. Sisi tunaamini kwenye ubora wetu. Leo tunaamini Tanzania kuna watu zaidi ya bilioni ngapi?
Kama wanasema
Afrika ina watu wengi. Mimi naamini na makocha wengi. Naamini na makocha wengi. Lakini niseme tu na niwaambie wana Simba, Fadlu Davids tunaye na tunatamba naye.
Sawa. Kesho.